Mtumishi wa Mungu Stanley, naomba unisomee kitabu cha Joshua sura yake ya 10 na kuanzia mstari ule wa 11 mpaka mstari wa 13. Amen.
Soma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-horothi, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikia Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Mstari wa 12. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katika bonde la Ayaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha kujipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana alibariki neno lake. Mtumishi wa Mungu ameongea maneno mazito sana hapa. Anasema anayemwamini huyu Yesu, vijito vya maji, chemchemi ya maji ya uzima itakuwa inatiririka katika maisha yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa maneno mengine, ukimwamini Yesu ukatembea naye, kuna mamlaka ya kiungu inaingia ndani mwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile mamlaka inaweza kusimamisha vitu vikasimama, na inaweza ikaamuru vitu vikatembea, na inaweza ikafunga milango ikafungwa, na inaweza ikafungua milango ikafunguka. Mpigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Mtumishi wa Mungu Joshua alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi, lakini alikuwa ana vijito vya maji ya uzima ndani yake. Akaona vita inaendelea, akaona muda umekwisha, akaona afanye nini, akakumbuka anayo mamlaka. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, unayo mamlaka. Akasimamisha jua, jua likatii, jua likasimama, mpaka watu wa Mungu wakafanya kile kitu ambacho Mungu aliwaamuru kufanya, ndipo jua likaendelea na majira yake, lakini mtu wa Mungu alitamka neno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumechoka na Mungu wa hadithi wapendwa. Tumechoka na Mungu wa mapicha picha. Tumechoka. Tunamtaka Mungu aliyekausha bahari ya Shamu ajitokeze katikati ya watu wake.
Yes. Amen.
Tunamtaka Mungu aliyetokea katikati ya moto, moto ukazima.
Yes.
Huyo ndiye Mungu tunamtaka asubuhi ya leo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Hatutaki kusikia Mungu ambaye amelala, asiyesikia maombi ya watu, Mungu ambaye hajibu. Tunataka kumuona Mungu wa Danieli.
Amen.
Risakatakamake ribakatakamakasakaba. Tunataka kumuona Mungu ambaye tukimwita yupo, wapendwa, yupo.
Amen.
Tunataka kumuona Mungu ambaye wagonjwa tunaona wakipona,
Amen.
Amen.
viwete wakitembea,
Yes.
Amen.
vipofu wakiona.
Yes.
Bwana asifiwe. Huyo ndiye Mungu tunayemtafuta.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatutaki kumsikia Mungu wako wa mwaka 2007 ambaye mpaka leo hatumuoni ndani yako. Unatuambia tu 2007 nilikuwa viwanja vya Jangwani wakati huo nilikuwa nachemka sana sana. Mungu wa leo tunamtaka ndani yako. Mungu wa sasa tunamtaka ndani yako. Tumuone akitenda mambo makubwa. Mungu ambaye Maji yanamtii raseka bakatama.
Amen. Amen.
Maji yanaogopa uwepo wake.
Oh.
Amen.
Maji aliona yakatetemeka, maji aliona yakajigawa.
Yes.
Huyo ndiye Mungu tunayemtaka asubuhi ya leo.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Maadamu uko ibada hii mpendwa, kuna vitu tutaviamuru vitasimama kwenye maisha yako kwa
Hallelujah.
Amen.
jina la Yesu.
Amen.
Kuna vitu vimekutesa, lakini Mungu leo anaingilia kati.
Yes.
Lazima visimame.
Amen.
Madeni yasimame, magonjwa yasimame, taabu zisimame, kushindwa kusimame.
Amen. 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 Amen.
Tumuone Jehova, halafu umfurahie Mungu wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pigie Bwana makofi ya shangwe, pigie Bwana makofi ya vigelegele. Haleluya. Mungu huyu, Mungu mzuri sana, asiyekuwa na mipaka.
Yes.
Nikiwa chumbani namuomba anasikia.
Yes.
Nikiwa kwenye gari nikimuita yupo.
Yes.
Amen.
Nikiwa bafuni hata kama naoga nikimuita yupo.
Yes.
Mahali popote yupo. Maana yeye niko ambaye niko.
Amen. Hallelujah.
Hayo unayopitia mpendwa, lazima asubuhi ya leo Jehova akabiliana nayo.
Amen. Amen.
Bwana atakabiliana na vitu vinavyokukabili wewe.
Amen.